Kwa sababu ya tamaa, baba mzazi, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali. Ndo nimeamini kikulacho kinguoni mwako, oh, walusije amini kila binadamu ni msaada wako. Nono, unaweza kuwa nao, kula nao, kumbe ni wabaya. Ah, waweza kuwa nao, kuishi nao, kumbe ni wabaya. Ah, ya nini tutengane kisa tamaa ya mali? Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali.
Kwambia bosi. Hela yangu nikute. Kazi imeshamalizika. Vipi, mbona huyu hatumuelewi?
Yeye anashangaa.
Sisi tunatangulia.
Au sio? Huyu mchumba tu.
Hakikisha unamaliza.
Huyu mchumba tu huyu.
Hakikisha unamaliza kazi.
Huyu mchumba. Huyu mchumba.
Utatukuta huko mbele. Poa, twende.
Na huko ametufuata tena.
Babu, huyu anataka kufa.
Nani kawatuma muwe ndugu zangu?
Unatufuata?
Niachie.
Unataka kufa.
Niachie mimi.
Siwezi kugombana na wewe.
Niachie.
Wani mwachie mdogo. Wani mwachie dogo amalize kazi. Dogo, naomba umalize. Usijali. Poa poa.
Unaweza kunikimbia wewe? Hivyo basi. Mimi nilikwambia usicheze na wakubwa. Kwa hapa naenda kuchukua maokoto yangu. Wewe huwezi kusababisha mimi nikose hela wewe. Unajua pesa ambazo umenipa. Hapo dakika za mwisho mwanangu. Amka sasa kama unaweza, kama unajeuri amka, amka upambane sasa. Amka.
Njoni, njoni, njoni mwanangu. Simama, simama, pambania haki yako mwanangu. Bado baba, bado baba, bado baba, bado mwanangu.
Eki, yani mimi nikajua pesa kumbe ni nguo nguo babu. Da. Wakati zetu tunatafuta pesa kwa babake afu ni nguo ila poa sio kesi. Kwa niende kwa bosi nimeshabadilisha ili mazingira kane. Nisijulikane maana hapo tayari tumeshanuka. Hapa uhakika. Nataka mazingira uhakika hapa.
Blaza, mimi kuna kitu bado kinanichanganya. SMS imeingia toka saa 2 kwamba washikaji kazi wamemaliza. Hivi wewe unahisi kitu gani hapo? Eh?
Ina maana kwamba hawajakupigia simu kama wamemaliza kazi, maana muda umeenda.
Sawa, SMS nimeipokea. Tena amenitumia kiduku mwenyewe akasema kwamba hii hapa SMS. Nasema bosi, kazi tumemaliza. Ila kwenye fungumati tumekimbia kila mmoja, sijajua je Kanuboy ashatokea hapo? Umeona? Sasa mimi ananichanganya. Kwa hiyo wamefanya kazi akakimbia kila mtu akajua vya kwake. Yaani I say.
Oa Oa ni gani?
Oh, ah. Inakuwaje baba?
Kama kaa harakati vipi?
Kama mtu kazi. Foolish kabisa. Ah, nakuona.
Ah, babu kama kawaida babu.
Umeshamaliza?
Yaani kila kitu nimeshamaliza.
Ah.
Yeah, yani kama nditi nditi fresh, yani hapa tayari baridi.
Sana baba.
Una uhakika?
Yaani uhakika 100%, yani minini ile, yani mazingira fresh nimeshamaliza.
Kwa cha msingi tumtembezee baba.
Kwa kama vipi nini? Kama vipi nini? Mavumba mabu makoto.
Lakini issue ni kwamba kuna SMS ulionitumia kwamba Kanuboi mlipoteana, ilitokea nini kwani?
Nahitaji makoto eh. Ah, Kaniboi mwanangu ile mshikaji mwanangu, kuna mshikaji mmoja hivi mimi simuelewi. Umeona? Mwanangu ile anaingia ndani ya 18 ile mwanangu. Anataka kuzingua. Umeona? Ikabidi sisi tufanyeje? Tuzingue. Kwa hiyo tulipozingua
Yaani mtu wa pembeni au mtu mwenye familia ile yukoje yukoje?
mimi mwenyewe simuelewi babu. Umeona? Yaani huyo jamaa jinsi alivyo, yaani yupo jamaa fulani hivi mwembamba mwembamba hivi. Sawa. Yaani ana kishepu fulani hivi, yani kama vile yani mtoto wa mama, yani mchumba tu babu. Yaani kama vile yani mtu yani anayetoka mbali mwanangu. Yaani simuelewelewe, yani yuko soft soft, yani mwembamba kidogo, mrefu kiaina, yeah, ana tundevu ndevu tayari si yake huyo.
Okay. Poa kaka, au ndio itaonekana dogo umetoka shule?
Inawezekana, lakini yule dogo hawezi kufanya chochote. Kwa dogo na nini kwanza? Kwani ulivyomuona yeye ni msumbufu sana?
Ah, sio msumbufu kivile mwanangu, mimi nimemzimisha mwanangu, ameingia kwenye kifua changu mwanangu, nikamweka, nikampuchi, nikamrusha,
Hao ndugu gani
Mimi
nikamaliza babu.
mwanangu?
nakukubali babu.
Si unajua tena babu,
Sana.
Yule mchumba.
mimi waga sifeli. Yaani ule mchumba kwangu tu babu, yaani hawezi kuzingua. Yaani nimeshamaliza. Yaani kama akizinduka, basi ujue Mungu anampenda. Lakini Ibilisi yuko pamoja na mimi, nimeshamaliza.
Wamfuatie hela basi.
Poa, ngoja tupige hela.
Kama vipi tengenezeni mfumba mimi nijikatae.
Mfuatie.
Ngoja bunda nichukue tu.
Au sio? Haina haipingi babu.
Tamchukulia hela mletee.
Wanafanya kazi kubwa sana.
Da, babu Dogo mwanangu mwenyewe si ndio huyu baba.
Wapambana.
Huyu, yaani ndio huyu hapa babu.
Mbona fala tu huyo.
Alafu dakika za mwisho mwanangu wewe anataka kuzingua mwanangu. Oe. Wewe usimletee mazingira ambayo sio poa.
Chafue basi.
Kwa kama vipi tuseto wewe? Watu
Tembea changanya huyo.
John, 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 John. Simama, simama, pambania haki yako mwanangu. Bado baba yangu, bado baba yangu, baba yangu, baba yangu, John mwanangu.
Baba!
Oa vipi? Mwenzetu yuko wapi?
Alikuwa nyuma.
Ah, shit.
Kamwangalia basi. Alikuwa nyuma yetu dogo.
Ndio, lakini sasa tumuoni sasa inakuwaje tatizo lenu mnakulaga mayai babu.
Ah, sio mayai, si watu wa mazoezi babu.
Mazoezi ampigi hata mazoezi, angalia sasa mtoto, angalia. Mtoto wa mama ndio huyo hapo amefika mwanangu. Tatizo mandazi chapati mwanangu asubuhi, piga tizi babu.
Na ulikuwa wapi wewe?
Oe. Wa jikaze mtoto wa kiume babu. Mwanangu nabaki kula unataka utulete kipira nini?
Oh, babu sikia.
Au unataka kunizingua eh? Au mnataka kunigeuka?
Nyie mnatumia mota nyie.
Oe. Sio mota, mazoezi. Kila siku nakwambia piga tizi mwanangu wewe asubuhi tu chai, chai mandazi.
Sasa sikia, usinizingue babu.
Oe, sikiliza mwanangu wewe tusizinguane mwanangu. Sawa, mimi nimeshafurugwa.
Mshahara sikupi.
Tena hata
Mshahara sikupi.
Oh, tulia basi, tulia, tulia.
kama noma na iwe noma basi fresh haina noma.
Wewe vipi mbona
Wewe
Kaka mimi mshahara simpi huyu.
unawaka?
haya fresh kimeshanuka na mkizingua wote na wazingua kwa babaka au mnijui nini?
Tulia basi. Wewe hauwezi.
Oe, kazi mmeshanipa na nimeshatekeleza.
Wa, tuendelee basi, tuendelee kwenda.
Oe, tusirumbane.
Kwani tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku.
Oe, tusirumbane. Oe.
Tunaenda huku.
Oe, twende hivi babu. Oe, twende. Twende. Oe, amka basi, jikaze mtoto wa kiume. Oe, twende.
Mwashi nyumbani ya nilikuwa
Oe, uvae hebu nini? Oe, chapu basi mwanangu, twende.
Nishaambia nimechoka.
Haya, fresh tu.
Kwani wewe kazi yako si
Wewe si utembee tuende na wewe, mbona unang'ang'ania sana?
Wewe si utembee twende bana, vipi mbona zingua?
wewe mnanionea tu, mimi nimechoka.
Ah, usikia? Unasikia bro? Kwa kuwa tayari huyu jamaa ameshachoka. Hapa kuna ligofu hili hapa. Kama vipi tuingie humu ndani apumzike kwanza afu tukae tunaangalia mazingira mengine au sio?
Fresh bwana.
Baridi twende. Oh, panda basi mtoto kiume jikaze vipi? Huyu tumwache nini sisi tukikataa atajua mwenyewe, lakini mimi simuelewi.
Wewe
Mwacha ndugu yangu sana wewe.
Sawa ni ndugu lakini mwanangu, wewe tufe wote au sio?
Tena mdogo wangu.
wewe bwana anasemaje huyu?
Wasimama twende basi.
Mwanangu mimi nimeshachanganyikiwa hapa, nimeshavurugwa hapo dakika za mwisho mimi sielewi mwanangu. Mimi dakika za mwisho mwanangu.
Chukua hizo ndala bodyguard wewe.
Oa oa, shika basi.
Chukua hizo ndala twende basi acha masiara.
Wewe hujui chawa tu babu.
Shika mandala zako.
Wewe nani
Mimi nakujua kwa sababu wewe ndio uliniita kwenye makazi.
Sasa kwa nini uhangaike na tembea na
Mtu akataka kutambulisha kwangu
Alimtambulisha lakini tuliyeongea naye yeye ndio huyu hapa, sio wewe.
mimi ndio brother yake sasa mimi ndio dogo.
Sawa, wewe unajuana, mimi namjua huyu hapa, mimi ndio najua huyu ndio bosi wangu.
Unaona wewe na wewe una kitu chochote. Unaona kama unamkimbia wewe dogo na kitu.
Sio dogo, lakini mazingira mwanangu pale sio poa.
Wewe umemfumua tu kamtoa uhai bwana nini?
Ila fresh haina noma, hakuna kilichoharibika.
Wewe sisi tunajikubali.
Sawa. Haya fresh haina noma, mimi najikubali mazingira.
Mbona mimi namudu sana kama
Hapo mdogo wangu sasa baba. Ananisumbua tu.
Mkubali babu, yule labda tu amekuwa na situation mwanangu, amekuwa mwanangu.
hana chochote yule.
Sasa mimi nitamfanyaje? Mimi nitamudu babu.
Wewe ulisema wewe JJT jirani yako si uko China kule.
Ah bwana.
Sasa kakuajiri kazi, tunajikubali.
Haya nani muone.
Mwoga si huyo hapa anatembea kama mwanamke.
Hamisi nimeajiri
Sio kwa ajili sio tatizo. Mimi ndio nikuonyesha wewe hii mwanangu ili yake. Kwa sababu mimi nilikuwa chapali mwanangu.
Sasa unafikia hapa. Unajua mwenyewe hapa unajua ndugu yangu.
Wasikia nikwambie, hamna haja ya kumkimbia.
Yaani hata kugombana huwezi. Alafu dakika za mwisho mwanangu nakuwa kama mchumba. Achia sisi kazi.
Kwa nimekuajiri mimi.
Fresh.
Tunamuogopa nini?
Poa. Poa subiri. Poa subiri.
Tunamweza tu huyu.
Poa mimi mwanangu nakuweza.
Pigana babu, pigana.
Hapana baba. Vizuri. Pigana babu kiduku huyo. Hapana baba.
Pambana. Pambana bwana. Unakufa kizembe wewe. Pambana.
Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali.
Hapa tayari nitakuwa. Naomba uende nyumbani Joe. Naomba ukaendelee na masomo. Naomba usimamie mali zote zilizo. Itakuwa na wewe muda wote. Joe, nenda, nenda.
Ndugu zangu wa damu walimuua kwa sababu ya tamaa baba mzazi, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali, kisa tamaa ya mali. Ndo nimeamini kikulacho kinguoni mwako, oh, walusije amini kila binadamu ni msaada wako. Nono, unaweza kuwa nao kula nao, kumbe ni wabaya. Ah, waweza kuwa nao kuishi nao, kumbe ni wabaya. Ah, ya nini tutengane kisa tamaa ya mali? Tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali, tamaa ya mali. Ya nini tuzozane wakati aliyetuumba ni mmoja? Ya nini tutengane wakati sisi sote ni damu moja? Ya nini tugombane badala ya kuishi wote pamoja? Oh, ya nini tuuane kisa tamaa ya mali? Tamaa ya mali, tamaa ya mali,